Brother Dichawa. Dichawa.
Oh.
Ah, vipi brother?
Ah, sawa ndugu yangu.
Ah, fresh.
Eh.
Brother. Ndugu yako mimi na shida. Na shida na mdogo wangu anaumwa pale nyumbani. Na shida yangu ni shilingi 10,000. Kama unayo nilikuwa naomba unisaidie ili niweze nikatatue tatizo langu.
Mimi nadhani mifumo yetu naitambua. Yaani wewe ukija hapa njoo na mzigo, mimi nakupa pesa. Lakini huwezi ukanijia maneno matupu kama hivyo tu, ni kienyeji tu afu nakwambia eti na shida na pesa, nipe pesa. Lete mali nakupa pesa.
Brother, nalijua hilo. Ila ndo kama nimekwambia hii ni changamoto ambapo sio kitu ambacho kilichoandaliwa. Ninajua mimi sikufani nitapata matatizo. Ndio maana nimekuja kwako. Sababu sina cha kukuletea, ila nakuomba unidhamini tu 10,000 tu. Nikipiga mishindo yangu nakuletea mali yako.
Hivi unaelewa mifumo yetu ambayo tunaitumia? Umesahau? Njoo na mali nakupa pesa. Pesa ipo lakini njoo na mali. Siwezi mimi nikaingia tu nikakupa pesa kienyeji, alafu kinikimbia. Yaani hilo swala ondoa kwangu mimi. Yaani sina msaada juu ya hapo.
Lakini brother,
hakuna cha lakini. Yaani mimi nimemaliza. Sina pesa. Katafute mali, lete mali, pesa mimi nakugea. Muda wote ukija na mali, hata kama saa 6 za usiku, nigongee humo ndani, mimi nakupa pesa.
Tumefanya vingapi mimi na wewe? Eh? Yaani ionekane 10,000 tu ushindo mimi kunidhamini brother.
Ndugu yangu, na mambo ya kufanya ujue. Kama umekuja kwa ajili ya hili, mimi naomba uende tu. Sina njia nyingine.
Sawa brother. Ila haya yote maisha.
Sawa.
Poa.
Eh, wewe nenda.
Habari mama.
Nzuri za asubuhi.
Sawa.
Mama. Hivi wewe unataka niongee nini zaidi kuhusu dada yako? Kila siku nasema na wewe muangalie dada yako. Maana mwenendo alionao mimi siutaki. Anatia aibu. Eh? Lakini we kila ninavyokuambia, yani hunielewi kabisa. Sijui wewe unaona mazuri anayoyafanya.
Lakini mama, tambua yule ni mtoto wa kike. Siwezi kumfuatilia kwa kila kitu ambacho anachokifanya. Vijana wenzangu watanichukuliaje? Watanimaanisha nini mimi? Mimi siwezi kumfuatilia kiasi hiko mama.
Eti mtoto wa kike. Mtoto wa kike ndio ushindwe kumfuatilia? Eh? Wewe ni mtoto wa kiume, lazima umfuatilie dada yako. Wewe ndio baba wa kumwangalia yule. Lakini mwanangu husikii, yani unapita huko na huko tu. Hata habari huna. Mimi naona wewe unaona mazuri anayoyafanya.
Sawa mama. Mimi kwa sababu nishamkanya sana, nishamueleza sana. Na wewe mwenyewe pia umeruhusu swala hili. Niachie mimi.
Sawa.
Nitalimaliza hili swala.
Ukishindwa basi bora arudi aje akae hapa.
Tajua jinsi gani ya kufanya.
Pole, umesikia? Utapona usijali. Kakako sasa hivi anarudi. Umesikia mdogo wangu, umesikia? Ah, pole. Pole. Vumilia. Vipi? Mbona unarudi kinyonge? Umepata mafanikio gani kulipotoka?
Wewe acha tu mambo magumu tu.
Ugumu wake vipi?
Mtu ambaye nilikuwa namtegemea, yani huwezi amini amenikataa kata kata. Yaani amesema hawezi akatoa hata shilingi 10 yake. Yaani labda nipeleke kitu chochote ili mradi anigaie hela.
Basi chukua kitu chochote ndani ukauze.
Sasa ndani mimi nitachukua nini? Ndani kuna godoro na kitanda tu. Kwa hiyo nikachukua kitanda au godoro, tunalala wapi?
Kwa unafanyaje?
Yaani hapa hata sielewi. Kwanza anaendeleaje?
Hali yake bado ni mbaya.
Unajua ndugu yangu unanichanganya sana. Alafu sikuelewi. Yaani unamwona dogo dogo anaumwa. Mwenzetu umeganda tu hapo. Hauna msaada wowote. Hata wa maneno unashindwa. Yaani umeganda tu au umekaa kama sanamu. Alafu sio maisha tunaishi sisi hapa. Tunaishi kwa kusaidiana. Sasa una maana gani kukaa kama hivi?
Soka anapenda brother, ndugu yangu anapoteseka. Mimi mwenyewe nimekaa hapa natafakari nifanye vipi ili mdogo wangu apate kupona.
Yaani hapo hapo ulipokaa unataka upate hapo hapo msaada. Wewe unaona ndio tunazunguka hapa, tunaenda huku, tunaenda huku. Ili mradi tujue tunafanyaje. Wacha mimi niende road bwana. Nitajua kitachopatikana, nitajua nafanya.
Ah, poa.
Wewe endelea kukaa hapo hapo. Afu tuone siku ikikufika wewe na sisi tutakaa kama ulivyokaa.
Sasa ndio ungekuwa unaondoka naye au? Sasa huwezi kumbe hapo unafanya nini?
Sasa mwanangu, ngoja nitoe simu wapigie wenyewe.
Sawa baba.
Sawa. Sasa. Hello. Safi safi. Sasa sisi tushafika hapa. Hapa kwenye barabara ya mtaa hapa. Tunakusubiri. Sawa. Fanya haraka kidogo maana tunajua bado ugeni ugeni.
Majirani! Mwizi! Mwizi! Majirani mwizi! Oh, baba. Sasa baba tunafanyaje? Na simu ndo tumeshaibiwa, na simu ndo kila kitu baba yangu, tunafanyaje? Ui.
Lakini mwanangu, sikiza nikwambie. Hiki kijiji. Nilivyotoka mimi. Tabia ya hamna. Nashangaa sasa kuna uporaji inakuwaje?
Sasa baba tunafanyaje? Na simu ndo kila kitu baba yangu. Ui.
Sasa unatokea wapi? Sinaongea na wewe, sasa unatokea wapi?
Natoka kule kina Ashura.
Yaani unatokea kwa ule swakala wako afu unaniambia mimi umetoka kina Ashura. Si ndio? Wewe nitakuja kukuumiza. Hiyo michezo yako unaocheza mimi naelewa. Afu hiyo michezo bado midogo kabisa. Mimi na michezo zaidi yako. Nitakuja kukuumiza afu bi mkubwa kaniona mimi mbaya. Oa, ulichokifanya nimekichukiza. Umenielewa? Sinaongea na wewe. Unanitumbulia mijicho hapo, unakaa kimya kama unasikia kweli. Kumbe natokea huku naingilia huku. Sikia, hiyo michezo bado midogo sana. Mimi na michezo mikubwa zaidi yako. Sasa nakuumiza ili sasa ajue ile chizi mwizio, ile swala mwizio, mimi nipo vipi na naanza na wewe, afu nafuatia na yeye. Yaani wewe
Bwana Ndiefe,
Wewe unasemaje? Nikuelewe vipi sasa? Huyu ananichukuliaje mimi?
nisikilize kwanza. Uwe mwanamme, uwe mwanamke. Na isitoshe ni mdogo wako, ni binti tu huyu. Aya, leo hii umempiga sasa huyu. Limetokea kumtokea, jamii itakuchukuliaje wewe? Au unataka jamii kuchukulia unataka?
Yaani yule kapona. Kukosa wewe, ningemfanya kitu kibaya kishenzi, yani ningempiga bonge ngumi mtu wa kike afu ningempiga ngumi la kiume. Yule bora na siku tatu hajaonekana mtaani. Alafu ipo kwa swakala lake ananiambia kwa nipo kwa Ashura, nipo kwa Ashura. Yaani mimi umri wapo unavyoniona haja kuniambia mimi mazingira kama hayo. Mimi namuelewaje?
Sasa mimi nimekuelewa. Mkanye kwa maneno sio kwa vitendo ndugu yangu. Zama hizo za kupigana pigana sasa hivi zimekwisha.
Kio sasa unataka kuniambia nimwache tu vitu vyake anavyovifanya nimwangalie tu. Kisa jamii itanichukuliaje? Akati mimi ndugu yangu, alafu naye ndugu atanichukuliaje sasa mimi unavyoona wewe? Yaani yule kapona. Kama maneno mimi nishamwambia mengi sana, ila mimi najua tu kitu gani kinachomsumbua yule mpaka kaa vile. Huyo mtu mimi namjua. Alafu mimi najua mwanzo wa tatizo mpaka mwisho wa tatizo. Sasa sikia sasa, nadili na wote. Alafu wote nawachanganya. Wakiingia kwenye 18 nawabambanya.
Haya, umekuja na mpya gani leo?
Nimekuja na mali kama unavyotaka.
Ndio.
Bana, wewe siwezi ukanisaidia mimi bila kuwa na mali.
Ndio sheria yetu.
Baridi,
Mali.
iangalie hapo.
Safi sana. Haya ndo mambo ambayo tunayataka. Ehe. Nimeona mali.
Hiyo kuna memory card na kama mwenyewe unavyoiona. Mimi kwa nataka 20,000 tu.
Kwa hapo memory card 10,000, simu 10,000. Maana umeanza na memory card huko. Ndugu yangu wewe, sikiliza mwanangu. Hii mali mimi nakupa 10,000.
Hii si ndio bei yake brother, eh? Umeniambia nije na mali, nimekuja na mali. Unataka nini sasa?
Shika brother, tusije tukalumbana. Nenda katafute tajiri ambaye anaweza kukupa hiyo hela unayoitaka. Kwa sababu mimi najua kwamba wewe huna tatizo. Ila unataka kunikomoa. Sasa mimi pesa hiyo sina. Mimi nimekupa pesa ambayo nimekwambia ndio hiyo 10,000 nakupa sasa hivi.
Brother. Kwa hiyo ni shida yangu mimi leo na kwa kigezo cha kunipiga, si ndio? Basi sikiliza, ongeza 5,000 mimi nakuachia hiyo simu.
Mimi naona hii biashara hutaki kuiuza. Nenda katafute tajiri ambaye unaweza kukupa hela hiyo ili utatue tatizo lako. Lakini mimi pesa ambayo nitakayekupa ni shilingi 10,000 ili ukamtatue ndugu yako. Sasa leo unang'ang'aniza tu hivi, kwani una shida wewe?
Baridi, nige hiyo 10,000.
Haya ndo maneno. Vipi ndugu yangu? Leo hivi una shida kweli wewe?
Baridi, wewe zile ushatoa.
Eh.
Punguza tarabu basi brother.
Sawa.
Leo kwangu, kesho kwako. Nadhani unanijua vizuri. Na ipo siku utakuja kwangu mimi. Na ndo utakuja kuona ubaya wangu.
Ah. Ah.
Yaani wewe unatamba kisa 10,000 chako hiki.
Eh.
Baridi, nenda kapate wewe. Poa.
Ukipata nyingine lete, sawa?
Hivyo kibao.
Eh, wewe lete tu. Wewe vipi?
Yaani nashangaa sana. Kuingia katika kijiji hiki mimi naibiwa. Wananipora simu. Hiki kijiji mbona kimebadilika sasa hivi? Jamani, mimi mzaliwa wa hapa kijiji hichi naibiwa simu. Aisee, kijiji kweli sasa hivi kimebadilika.
Kwani huyo mtoto yukoje aliyekuibia?
Kwani mama huyo kijana ni wa nani? Kijana basi ni kijana wa hovyo, wa hovyo kabisa, wa hovyo kabisa. Alichokivaa nakijua mwenyewe, maskini ya Mungu. Ni kijana wa hovyo, amevaa kipensi chini, yani kipensi kifupi cha hovyo, kikofia cha hovyo hovyo, yani ni wa hovyo. Kifulana alichokivaa huku mkono mmoja mrefu, huku kwingine mkono mfupi. Wa hovyo kabisa mama.
Nilijua tu hakuna mtoto mwingine zaidi ya huyo. Yaani huyo mtoto ni balaa katika mtaa. Yaani mtoto ni hatari. Nadhani hata mama yake aliyemzaa sijui kama aliona uchungu wakati anamzaa, kwa sababu hakuna mtu asiyemfanyia mabaya katika mtaa. Ni hatari, lakini haina shida. Mbuzi wa Bwana Heri na shamba la Bwana Heri.
Mbona sijakuelewa mama? Una maana gani kuzungumza hivi?
Utanielewa tu, huyo mtoto ni wa kwako wewe mwenyewe.